Mheshimiwa, tunaendelea na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Oscar Rwegasira Mukasa, mbunge wa Biharamulo Magharibi, sasa aulize swali lake.
Walimu wilayani Biharamulo na kwingineko wanalalamika kwamba jitihada zao za kwenda masomoni kujiendeleza zinafuatiwa na kusitishwa kwa upandaji wa madaraja yao katika utumishi wa umma. Je, serikali inatoa kauli gani kuhusu kero hiyo? Naibu Waziri TAMISEMI Seleman Jafo anatoa majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Oscar Rwegasira Mukasa, mbunge wa Biharamulo Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tunawapongeza walimu wote na wataalamu mbalimbali wanaojiendeleza kwa lengo la kuongeza ufanisi wao wapo kazini. Kwa utaratibu wa sasa, kupanda daraja kunaendana na matokeo ya ufanisi kazini baada ya kupimwa jinsi mtumishi alivyotekeleza malengo yake. Kwa utaratibu uliopo, mwalimu aliyejiendeleza hadi ngazi ya stashahada au shahada anapaswa kubadilishiwa muundo baada ya kuwasilisha vyeti vyake kwa mwajiri wake. Hivyo waajiri wote wanapaswa kuzingatia taratibu za utumishi kwa kutenga bajeti kwa watumishi walio katika maeneo yao.
Mheshimiwa Oscar Mukasa, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Nashukuru kwa majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini naomba kufahamu kwamba kwa maelekezo hayo ambayo serikali imeyatoa kwa waajiri kutekeleza upandishwaji wa madaraja hayo, je, serikali iko tayari sasa kuratibu swala hilo ili kuhakikisha kwamba tunafanya uhakiki wa walimu wote wenye malalamiko haya ili yapatiwe utatuzi? Lakini pili, kwa sababu pia yako malalamiko kutoka kwenye halmashauri zetu kwamba walimu wanapokwenda kujiendeleza unatokea upungufu wa walimu kwenye shule wanazotoka. Je, serikali iko tayari kutumia vizuri fursa ya Chuo Kikuu Huria ili yenyewe kwa ngazi ya serikali kuu iratibu namna ya kuwasaidia walimu wajiendeleze kwa kupitia Chuo Kikuu Huria bila kuathiri uwepo wao kwenye shule zao? Nakushukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Oscar, mbunge wa Biharamulo Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa hoja ya Mheshimiwa Oscar ni kwamba kufanya tathmini ya kuratibu vizuri mchakato huu, naomba tulipokee hili kwa sababu lengo kubwa ni kwamba kama serikali tuna haja ya watumishi mbalimbali ambao malalamiko yao yapo yaweze kufanyiwa kazi, kwa sababu tunajua akifanyiwa kazi vizuri ndio ataweza kufanyiwa kazi vizuri na ataweza kufanya kazi vizuri ofisini wanapokuwa ofisini mwao. Kwa hiyo Mukasa, nadhani hii ni hoja ya mapendekezo na sisi tutaangalia jinsi gani tuweze kuratibu vizuri, lengo kubwa haki ya mfanyakazi iweze kupatikana. Lakini jambo la pili, katika eneo la pili ni kwamba jinsi gani tufanye kwamba tutoe maelekezo ya watumishi wote kada ya walimu kutumia chuo huria. Nadhani ngoja tuweke hili dirisha wazi kwa sababu kila mwalimu ana preference yake na kitu gani anachokihitaji. Isipokuwa jambo la msingi ni lazima tuweke mipango mizuri. Lengo ni kwamba walimu watapoenda kujiendeleza basi tusiwe na mapungufu makubwa katika maeneo yetu. Tunajua kwamba tatizo hili limekabili maeneo mbalimbali, lakini hoja hii ni hoja ya msingi. Nadhani hili sasa sisi katika mamlaka ya serikali za mitaa tutatoa maelekezo mahususi ya kiutawala ndani ya kiofisi kwamba nini kifanyike, kama walimu wangapi wanatakiwa wakiondoka, lakini wengine wabaki, ili mradi watoto wasiathirike. Lakini hata hivyo, katika mchakato wetu ambao tunaofanya hivi sasa, ni lengo kubwa ni kwamba kuajiri walimu wapya ambao tunajua kwamba tukiongeza idadi ya walimu tutaweza kupunguza kwa kiwango kikubwa tatizo hili ambalo liko hivi sasa katika halmashauri zetu.
Mheshimiwa Bobali, swali la Mheshimiwa Waziri wa Elimu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze Naibu Waziri kwa majibu mazuri, lakini nilikuwa nataka kuweka msisitizo tu kwamba msimamo wa serikali kuhusu wanafunzi kujiunga na vyuo vikuu ni kwamba mwanafunzi anachagua mwenyewe mahali ambapo anataka kusoma. Kwa hiyo utaratibu huo unahusu watarajiwa wote wa vyuo vikuu ikiwa ni pamoja na walimu. Kwa hiyo serikali itaendelea kuweka tu mazingira mazuri ili wanafunzi waweze kuendelea kuwa na fursa ya kwenda mahali panapotaka, lakini serikali haiwezi ikampangia mtu kinyume na matakwa yake.
Asante sana Mheshimiwa Bobali, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na tabia kwenye halmashauri Wanapokwenda masomoni, baadhi ya watumishi kwenye halmashauri zinakuwa zinagharamia, hususani wale waliopo kwenye ngazi ya pale halmashauri, lakini si kwa kada za ualimu na kada zingine. Je, nini kauli ya serikali kwamba halmashauri zinagharamia masomo yale kwa wale watumishi waliopo ndani ya halmashauri pale pale au kwa halmashauri nzima, watumishi wa halmashauri nzima?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bovari kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, utaratibu ni kwamba wakati watu kuna utaratibu wa mapendekezo ya watu kuonyesha preference yao kwamba watu wanataka kwenda kusoma. Na hili mara nyingi sana huwa inawekwa katika mchanganuo wa kibajeti katika kila idara, kwamba kila idara ina utaratibu wake na ina mipango yake kwamba mwaka huu kuna watu wangapi wataenda kusoma. Kwa hiyo jambo hili sio wale wa makao makuu peke yake, hapana. Jambo hili manake ni kwa halmashauri nzima. Kama kuna halmashauri ambayo inafanya kuwapa mapendeleo maalum wale waliokuwa katika makao makuu peke yake, hilo ni kosa na halikubaliki. Kwa hiyo utaratibu ni kwamba mpango wa bajeti, wanapopanga bajeti wanapanga mwaka huu idara fulani tutapeleka watu fulani katika kusoma katika level fulani ambayo inaingizwa katika bajeti, then unaweka hilo open door policy katika hiyo idara, kila mtu aweze kuapply kuangalia nani ataqualify katika kipindi hicho kuweza kupata fursa ya masomo, kwa sababu mkate huo ni mkate wa halmashauri nzima, sio watu maalum katika makao makuu ya halmashauri.
Mheshimiwa Salma Kikwete, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba niulize swali moja. Walimu wengi walipata fursa ya kwenda kujiendeleza na waliweza kujiendeleza, na pale wanapokuwa wanafanya hayo masomo yao katika ngazi ya shahada, wanapokwenda kwenye ile block teaching practice, walimu hawa wanapangiwa kwenye shule za sekondari, na wanapomaliza bado walimu hawa wanarejeshwa kwenye shule za msingi. Sasa wanaporejeshwa kwenye shule za msingi, kinachojitokeza kwamba yale waliosomea hayapo kwenye shule za msingi bali yapo kwenye shule za sekondari. Sasa serikali hapa ina utaratibu gani wa kubadilisha au wa kutengeneza mitaala kuhusiana na shule za msingi ili wakitoka kule warudi kule kule walikotoka?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la mamangu Salma Kikwete kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nadhani mamangu Mama Salma Kikwete anazungumzia changamoto za jinsi gani tuweze kuboresha elimu yetu kwa watu waliokuwa katika vyuo wanapoenda katika zile field practicals na kuenda kufundisha. Na hili nadhani hili ni wazo, kwa sababu bahati nzuri mheshimiwa ni mtaalamu sana, ni mwalimu, anajua kitu gani, changamoto gani zipo na zipi tuziboreshe. Mimi naomba tulichukue hili kama ni wazo jema kwamba nini tufanye hasa katika swala zima la mitaala kiujumla wake, lakini hata hivyo tuangalie jinsi gani wanafunzi wetu wanapokuwa katika masomo, kile kitu ambacho anaenda kufanyia field practical na hiyo best practice yakienda katika hali ya kazi huko ilivyo. Kwa hiyo nasema huu ni ushauri mzuri kama serikali tumechukua, tunachukua mawazo mazuri kwa sababu tu katika mchakato wa kuboresha elimu yetu iwe elimu shindani, tunachukua mawazo haya kwa ajili ya kuyafanyia kazi vizuri.
Mheshimiwa Waziri wa Elimu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nampongeza Mheshimiwa kwa majibu mazuri, na ningependa kuongezea tu kwamba lengo la kufanya mafunzo kwa vitendo ni kutoa fursa kwa wanafunzi kuweza kufanya kwa vitendo kile ambacho wanajifunza. Na katika teaching practice, jambo kubwa ambalo linaangalia ni ile mfumo wa ufundishaji, yani kwa Kiingereza tunasema pedagogical skills, jinsi ambavyo mwalimu anaweza akalihimili darasa, anaweza akafanya yale ambayo yanatakiwa kumudu darasa lake. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mwalimu ambaye anajifunza mafunzo ya sekondari, principles za darasani kwenda kujifunza, hata akienda kufanya katika shule za msingi hakuna jambo lolote ambalo linaharibika. Na ndio maana Mheshimiwa Naibu Spika, hata wapo ambao Walimu wa sekondari wanapangiwa kwenda kufundisha shule za msingi kwa sababu kinachoangalia ni ile uwezo wa mwalimu kufanya ile ufundishaji. Lakini kuhusiana na nini anachokifundisha, Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia kwamba maudhui ya mtaala katika elimu ya msingi ni ya kiwango cha chini kuliko ya sekondari. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba mwalimu ambaye ana uwezo wa kufundisha sekondari atakuwa ni mwalimu mzuri sana katika kufundisha shule za msingi.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea. Mheshimiwa Harun.